Vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii wilaya Monduli vimetakiwa kuwa mstari wa mbele kusimamia miradi ya maji inayotekelezwa na serikali ya Tanzania ili kufanikisha azma ya serikali kufikisha huduma hiyo muhimu kikamilifu kwa jamii. Wito huu umetolewa na afisa tawala wilaya Monduli ndugu Anaeli Mbise akimwakilisha mkuu wa wilaya Mheshimiwa Joshua Nassari katika kikao cha mkutano mkuu wa mwaka wa vyombo vya watoa huduma ya maji kilichofanyika wilayani hapo. Amesema serikali inatoa fedha nyingi kufanikisha miradi hiyo, lakini kumekuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya maji, jambo ambalo linarudisha nyuma jitihada za kusambaza huduma hiyo ya maji.
Katika fedha hizi tulizozipokea ili kutekeleza hii, kunahitajika usimamizi, na usimamizi mkubwa unaohitajika ni wa vyombo vile vilivyoundwa, zile bodi za maji. Tumekuwa tukipita maeneo mbalimbali, tumeona uharibifu mkubwa wa maji. Mara watu wengine wanakata maji ili kunywesha mifugo, lakini yale maji, kumbuka, pale ni gharama kubwa kutoa maji kutoka eneo moja, kutoka Arusha mjini wapelekea mpaka pale, lakini watu hawana aibu, wanakata yale maji kuonyesha mifugo, na watu kule chini unakuta kwa upande mwingine watu wanasubiri yale maji. Vyombo vya maji tunawaomba mkasimamie hilo, kwa sababu tumekuwa tukipita tukiona maeneo mbalimbali.
Katika hatua nyingine, amemwelekeza meneja wa RUWASA wilaya Monduli kuvisimamia vyombo hivyo vifanye kazi kwa uweledi na kuvivunja mara moja vyombo vivuli visivyofanya kazi ambavyo amevitaja kuwa chanzo cha ukwamishaji.
Tunaambiwa kwamba kuna bodi za maji ambazo zinazofanya kazi ni 10 tu, nyingine zote zimekufa. Meneja wa RUWASA wilaya tunakuelekeza kwamba kama kuna bodi ambazo hazifanyi kazi, ni afadhali ukaenda ukaziunda nyingine, ili tukawa na vyombo hai vinavyofanya kazi, ili tupate ile dhamira iliyokusudiwa ya kupeleka maji katika vijiji vilivyokusudiwa. Haiwezekaniki serikali itumie pesa nyingi alafu eti vile vyombo havifanyi kazi na wananchi wapati maji na maji hayafiki. Ukatekeleze hilo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli aliyewakilishwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata ya Monduli Juu, Mheshimiwa Thomas Meyan, ametumia kikao hicho kutoa wito kwa wanamonduli kuthamini gharama za serikali zinazotolewa kupitia miradi mbalimbali kwa kuitunza.
Rais anatoa fedha. Kazi yetu ni nini sisi kama wananchi wa Monduli na viongozi wa Monduli kwenye swala la maji? Swala la kwanza ni kuthamini gharama zile ambazo rais ameamua kutuletea sisi. Fedha zile ingekuwa tunatafuta sisi kama halmashauri tusingefikia hayo malengo, lakini kwa sababu rais ametafuta fedha akatuma vyombo vyake vifanye kazi, tuna kila sababu ya kumshukuru pia. Sasa tunachotakiwa kufanya ni kutoa elimu, sababu shida kubwa iliyoko hapo, elimu haipo ya kutosha kwa ajili ya watumia maji. Elimu ni kitu muhimu sana.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli Birukia Mbasha, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiletea Monduli miradi mingi ya kimaendeleo ikiwemo miradi ya maji.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotuangalia kwa jicho la pekee wilaya ya Monduli kwa kutuletea fedha nyingi na kutuletea miradi mingi ikiwemo miradi ya maji. Juzi tumeona waziri wa maji Juma Aweso amekuja kusaini mkataba. Lengo kuu kabisa ni namna ya kuweza kutufanikishia kupata maji kwa urahisi, kwa sababu wilaya yetu ina changamoto kubwa ya maji. Lakini katika miradi hiyo ambayo imeletwa kwenye wilaya yetu, wasimamizi na waangalizi wakuu ni sisi wenyewe tuliopo hapa ndani, sio viongozi, bali ni sisi wananchi ambao tuko kwenye maeneo yenye hiyo miradi. Fedha inakuja nyingi, waangalizi tuwe sisi, ili tuweze kumpa imani rais wetu aweze kutuangalia kwenye maeneo mengine ikiwemo barabara na mambo mengine.
Meneja wa RUWASA mkoa wa Arusha Mhandisi Emmanuel Makaidi Akizungumza katika kikao hicho, amesema vyombo vya watoa huduma ya maji ndio uti wa mgongo unaosaidia katika uendelevu wa huduma hiyo. Hivyo amevitolea wito kufanya kazi kwa uadilifu na kusimamia nafasi zao ipasavyo. Huku meneja wa RUWASA wilaya Monduli ndugu Navile Msaki akitaja mkakati wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendelea kutoa huduma bora zaidi katika wilaya nzima ya Monduli, ambapo amesema hadi kufikia mwaka 2025 wanatarajia kufikia asilimia 85 ya utoaji huduma ya maji.
Hivi vyombo bila kufanya kazi kama uti wa mgongo wa upatikanaji wa huduma, lakini na uendelevu wa huduma, hatutapata huduma. Tumeona miradi mingi, nyinyi ni mashahidi, miradi inakuwepo lakini huduma haipatikani. Kwa nini? Ni kwa sababu usimamiaji dhaifu, lakini pia ushiriki wa wananchi dhaifu. Kwa hiyo upatikanaji halisi na wa kweli wa mradi ni vyombo hivi. Kwa msingi huo, hivi vyombo ndio uti wa mgongo, ndio pila ya msingi sana katika huduma ya maji. Hilo moja nilipenda viongozi wote wajue, lakini na sisi wote hata na wataalamu tujue, lakini na vyombo vyenyewe vijitambue.
Ili kukabiliana na upungufu wa maji katika vijiji nilivyovitaja, serikali ya awamu ya sita imetuidhinishia shilingi bilioni 38.7 kwa ajili ya kutekeleza miradi 14 wilayani Monduli. Hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka huu tumepokea jumla ya shilingi bilioni 3.6 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali katika wilaya yetu na iko katika hatua mbalimbali. Na tunategemea miradi hii ikikamilika ifikapo 2025, lengo la kufikisha asilimia 85 vijijini tutakuwa tumefikia, kwani tutakuwa tumeongeza idadi ya upatikanaji wa vijiji kutoka 43 hadi 57.
Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa halmashauri, jina langu ni Obedi Emmanuel, ABC.